Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naongelea upande wa nadhiri, namna ya nadhiri. Nadhiri ni sadaka ya hiari, si ndio? Unaangalia uwezo wako na tukio lako au na haja yako, kwamba Mungu ukinibariki mwaka huu nikavuka, nitakujengea sehemu fulani. Hata ukiangalia watumishi waliopita kwenye Agano la Kale, kitabu cha kwanza mpaka cha mwisho Agano la Kale, walikuwa wakifanya agano kitu fulani na Mungu kizuri, huwa anajenga nini? Madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu tayari sheka ahadi, Mungu kinifanikisha nitakujengea madhabahu mahali fulani, nitapaita jina lako fulani. Umeona? Kwa ikifika wakati akibarikiwa, lazima atengue lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nuhu baada ya kupata kibali machoni pa Bwana na Bwana akamkubali, maana alitaka iangamize nchi yote pasiwepo hata na mtu aanze moja. Lakini katika ile hali akamuona Nuhu ni mtu mwenye haki, ni mtu mkamilifu. Mungu anasema kupitia wewe nagairisha hii safari ya kuiangamiza nchi. Na Nuhu naye akamtolea Bwana dhabihu yake na akaijenga madhabahu ya Bwana. Unaona? Kwa ni mojawapo ya nadhiri za watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi za kwetu leo sio zile, zina tofauti. Lakini ukisikia wanasema mimi nimepata milioni, nataka nijenge madhabahu, nao ni sawa, bado nao ni nadhiri yako kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Umeguswa, nasema mimi nataka nimpendezeshe mama mchungaji, Mungu kinibariki mtoto, nataka nimvalishe mama mchungaji, nayo ni aina mojawapo ya nadhiri. Bwana asifiwe sana. Na mama mchungaji sasa, kumbe na mimi na watoto wanajipenda. Kama kuna mali kwa ameregea, anatengenezeka. Labda mwingine anasema vile mtoto wa mashina kusaga anavosaga na kukoboa, nataka nimnunulie suti moja ya heshima.
Amina.
Si ndio? Pengine aliweka nadhiri yake hivyo. Bwana asifiwe sana. Mwingine anakuambia kutokana na uwezo wangu ni mdogo, nitamwekea Mungu nadhiri ya kuku. Ukinifanikisha jambo langu hili, nitakutolea sadaka yangu ya jogoo. Bwana asifiwe sana. Mwingine ana uwezo, sasa mimi Mungu ukifika jambo hili, nitakutolea sadaka ya mbuzi.
Amen.
Mwingine kondoo, mwingine ng'ombe, mwingine gari, mwingine eneo kama hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa inategemea uwezo wako ulio nayo na sadaka yako ya hiari ulio nayo. Kwa hiyo Mungu anakutazama wewe na mfuko wako, wewe na pochi yako, wewe na pesa yako, wewe na mali zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kitabu Samueli wa kwanza. Tunamwangalia Ana. Tunajifunza kitu kwa Ana. Ana alikuwa mmojawapo wale wanawake shujaa waombaji. Kuna watu wanamsema kama nabii, lakini mimi nasema alikuwa ni kama muombaji. Alikuwa na karama ya kuomba. Wanasema wataalamu watafuta Biblia wanasema alikuwa ni muombaji kanisani, si ndio? Alikuwa kiongozi wa waombaji kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11 unasema hivi: akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe unaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitapokupa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana kilio chake au nadhiri yake ilikuwa ni mtoto. Na ukisoma vizuri huko mbele au huko nyuma kidogo, Mungu alimfunga kwa sababu alijua ana kitu, alafu Mungu anataka kujivunia kile kitu. Unajua kuna vitu Mungu ameviweka kwa ajili ya utukufu wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu wa kawaida unaweza akasema mapito anayopitia mashine ya kusaga na kukoboa sio halali yake, kumbe ni halali yangu, si ndio eh? Kwa sababu Mungu ameruhusu ili ajivunie kitu. Mungu ameruhusu katika kule kudharauliwa, Mungu ajivunie kitu, aseme shujaa amezaliwa. Siku zote watu wanaotukanwa na watu ambao hawana ufahamu ni kwamba hamuelewi, wana kitu kizuri, si ndio eh? Na kitu kizuri lazima kidharauliwe ili Yesu ajivunie kile kitu kibaya.
Amen.
Bwana Yesu sana. Ukiona mtu anakudharau ni kwamba una kitu kizuri ndani yako, kwa anajaribu kukushusha ujione una thamani. Ukiona pigwa mawe, mwambie yes, nimejua na mti wenye matunda. Bwana Yesu sana. Hana alikuwa akikesha madhabahuni, Mungu nibariki mtoto, ukinipatia mtoto wa kiume, yaani nitampeleka mbele zako, yaani hautapita hata wembe, nikishamaliza tu kumnyonyesha ni wa kwako. Mungu anasema kumbe unajua ni muombaji eh? Safi sana. Ndio nilikuwa nakutafuta mara kufanyia makusudi. Nilijua una kitu ndani. Unajua kuna watu wakifungwa mimba afu akisikia ile maneno. Hey. Penina alikuwa anamsikia maneno ya kashfa. Hello, nikwambie, yani wewe pita hivi. Unajaza choo eti. Miaka mingapi upate watoto? Tuachie sisi wenye uzao. Pita hivi. Mama anasikia uchungu, anambia Mungu uchungu siutaki. Ninaukataa. Mungu nataka nikuone wewe. Ninajua kuna saa inakuja utanibariki.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Ninajua kuna saa yako inakuja, Mungu anaenda kukubariki pia na wewe.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Anakaa kikesha madhabahuni akilia na Mungu mpaka anafika mahali mchungaji wake anasema Mama Gilo, Mama Gift, matumaini ni nini? Umeelewa nini leo? Wetu pa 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 pa. Kama mwanamke aliolewa. Ana akawa mkali. Akaambia mchungaji wangu Eli, mimi sio mlevi. Ninaomba. Nataka Mungu asikie kilio changu. Baba akaambia basi kama ni hivyo na Mungu akupe haja ya moyo wako. Mchungaji ibidi apite hivyo kuona jinsi anavyoomba, sio mtu wa kushirikiana naye. Unajua kuna maombi ya kushirikiana na mtu na kuna maombi mengine hayafai. Ni mtu amezama, utampokelea wapi? Sasa ile roho wa Mungu anakuhudumia, alafu je nikwambie Mama Gile, mwacha kwanza njoo huku, ni ngumu. Kuna maombi mtu akizama, hata ukimwambia babako anaumwa yuko hospitalini na akuelewa, unabidi umwache kwanza ile operation iishe. Si ndio eh? Ikishaisha ile hali ya binadamu ikirudi, ndio unaweza ukampa ile taarifa kama ana uwezo wa kubeba.
Amen.
Kama ana, unampotezea kwanza, unatafuta namna ya hekima ya kumsaidia. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo Eli alivyomuona Ana anabubujika namna ile, Eli alifedhea akasema, huyu mtoto wangu amekuwa mlevi tena amelewa mvinyo mkali sana. Huyu hapana. Akamkemea, lakini Ana alijitetea. Akasema mimi sio mlevi wala sijalewa. Mimi ninaomba Mungu asikie kilio changu. Bwana asifiwe sana. Kilio cha Ana alikuwa ni mtoto. Amechoka na mke mwenza, maneno kila siku yasiyoisha. Na yeye ndo alikuwa kipenzi. Alafu ujue sasa Mungu alivyokuwa na makusudi na Ana. Na huyo mume wake Elkana alikuwa anampenda Ana kuliko Penina. Na kwa sababu Penina alifanikiwa watoto, akajua atachukua advantage ya tukio kwamba sasa mimi nina uzao, mwenzangu Ana huyu ndo atakuwa apite hivi hapa, hana chake. Ukishaolewa umeolewa, haki ziko pale pale. Eza una mtoto, eza una mtoto, imekula kwake au imekula kwenu wote. Kwani alijua na hilo tatizo? Alijaribu wapi kwa kubeba mimba ikashindikana? Ni vitu vya asili za Mungu hizo. Hapo hakuna mtu atakuwa alalamikiwe. Hapo ni wakati wako wa kujiongeza kwa Yesu.
Amen.
Mwambie Mungu, nimeoa huyu, nipa mke wa ahadi, mbona sasa mbili tatu sielewi? Mungu anazo njia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama kuna vitu vyetu vimefungwa, kama ni ume wetu, kama ni wake zetu, kama ni watoto wetu, kama ni mifugo yetu, na iamuru ifunguke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa Ana alikuwa nadhiri yake apate mtoto wa kiume akamtoe madhabahuni pa Bwana, maana alikuwa anataka awe na mtoto mtumishi amrithishe kile kilichokuwa ndani. Haya ni malezi bora.
Kuliko mtu unamng'ang'ania mtoto akafanya vitu ambavyo haviko. Lia na Mungu, mwambie Mungu nataka mtoto afate wembe. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata mimi nataka watoto wangu wafate nyuma, washike namba nyuma 2 3 mpaka inayofuata ya mwisho. Waseme baba alikuwa ni jembe la Bwana na mimi naenda kuwa jembe la Bwana.
Amen. Amina.
Pokea na nyimbo hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo ilipofika wakati Ana amebeba ujauzito. Hey, huku tayari kashaanza kuandaa nadhiri yake, si ndio? Bwana Yesu sana.
Amina.
Angalia nadhiri ya Ana aliyomtolea Mungu wake. Samueli wa kwanza hiyo 23 mpaka 25. Samueli wa kwanza huyo huyo 23. Samueli wa kwanza huyo huyo 23 mpaka 25. Anasema hivi: Elikana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa. Umeona hapa baba ameshafurahia bwana, kapata mtoto dume. Anaambia mama, unajua ndio kipenzi changu, yule mwingine wai basi tu ulikuwa una watoto, lakini sasa una watoto, oi, nimehamia kwako mazima, wewe ndo nakufa na kuzikana na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua kuna mahali faraja inapokuja na upendo unaongezeka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu alikuwa ni kipenzi chake, lakini vile alichelewa. Baba umri unaenda sasa, hapa ndakuja kuamkiwa shikamoo babu. Akawai kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini bado mtihani ilikuwa anatakiwa asubiri. Alitakuwa ajifunze kwa nani? Kwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ndio ilikuwa nadhiri yake huyu mama. Bwana nasema Bwana na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Unaona eh? Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu. Bwana Yesu sana. Na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani mwa Bwana huko Shilo, naye yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Bwana Yesu sana. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto wa Eli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alitoa ng'ombe watatu kutokana na uwezo wa sadaka ile yake alikuwa nayo. Tumesema nadhiri ni sadaka ya hiari, na hiyo nadhiri sadaka ya hiari, na nadhiri yenyewe maana yake ni ahadi, unaweka ahadi, si ndio? Unajiwekea ahadi wewe na Mungu wako. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo Ana katika wale mang'ombe matatu walioshiba akamtolea, wakatoa ng'ombe huyu wakamchinja na wakamleta yule mtoto, wakaila ile nyama yake, kwa maana mtoto amekubaliwa na Mungu.
Amen.
Kwa yule alikuwa mtoto wa Eli, akatoka kwa Elikana akaenda kwa Eli baba yake wa kiroho. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo Samueli akaja kuwa mtoto wa Eli, maana amekabidhiwa kihalali, si ndio eh?
Amina.
Lakini siku zinavyokuwa lazima mtoto sanajua mama yake ni fulani bwana, kwa lazima aende. Ile ilikuwa ni dhabihu alitoa kwa Bwana, lakini bado mtoto alikuwa na mahusiano na wazazi wake. Sio kwa sababu ukisema ni mtoto wa mashine ya kusaga unasema we baba Gilo katafute wengine. Sasa yule tulimtoa kule ni Shadraki, yule ni wa mashine eti sio kwetu tena, wewe damu zito kuliko maji. Sio hivyo tunafikiri. Unamtoa anakuwa ni mali ya Bwana, lakini bado ana ushirika na wazazi wake wa mwilini, sawa eh? Lakini yule atakuwa ni mtumishi pale kanisani, anaendelea kuandaliwa, kwa sababu yule mama alitaka mani mtoto wake awe na kitu cha urithi. Na naona njia nzuri ni ile ya kumshawishi Mungu.
au ya kumsababishia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Mwanzo 28:20. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 28:20. Hapa tunaongea habari ya Yakobo, Israel. 28:20 nasema hivi: Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu ikiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana utakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ilikuwa ni nadhiri ya nani? Ya Yakobo, Israel. Kwamba alijicheki msosi wenyewe ni shida, mavazi yenyewe ni shida, alafu Mungu anajivunia eti. Kunajua kuna vitu vingine ni vigumu, eh?
Amen.
Kuna vitu vingine ni vigumu, havielezeki wala havifananishwi. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Lakini Mungu alimuelewa Yakobo vizuri, kwa sababu Yakobo alikuwa amemuonesha ucha Mungu. Kuna kitu cha Mungu ndani yake, sio cha ila, cha ukweli. Na yeye alitoa sababu ndani yake za ukweli za kumwashisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu naye akasikia, akaambia sawa, tainua watu watakupa nguo, tainua watu watakupa chakula, na utaenda nyumbani kwako kwa amani, na watoto wako utakuta wana amani, na usiache kutimiza ulichokisema.
Amina. Amina. Amen.
Na Yakobo alipobarikiwa alifanya vile vile, akaitengua ile nadhiri, maana sasa ameshabarikiwa, anacho chakula, anazo nguo, si ndio? Anacho kitu cha kumtolea Mungu, maana alipoenda kwa Labani alifanikiwa.
Amen.
Kwa akaweza kumtolea sehemu ya 10 ya kila mali aliyokuwa nayo.
Amen.
Bwana Yesu sana. Kumbe ukiwa na nyumba nyingi kuna sehemu unatakiwa. Ukiwa na mifugo ng'ombe mingi kuna sehemu ya Bwana ya 10 unadaiwa.
Amen.
Ukiwa na mashamba mengi kuna sehemu ya Mungu unadaiwa.
Amen.
Ukiwa nafanya kazi kuna sehemu ya Mungu ya mshahara wako unadaiwa.
Amen.
Kumbe sio hivyo tu, kumbe kuna vitu vingi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na nguo nyingi paka za kuvaa unaona sasa zimekuwa kero, kuna sehemu unaweza ukamtolea Mungu, akasema Mungu, sasa hii ni fungu langu naenda kulitoa kwa yatima, wajane, wazee na wengine na kadhalika.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hii ilikuwa nadhiri ya Yakobo Israel. Tuangalie tena Zaburi 116:18. Zaburi 116:18. Zaburi 116:18. Tumefika eh? Nasema hivi, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Bwana Yesu sana.
Amina.
Kwa kumbe unapoweka nadhiri unatakiwa usisahau kuziondoa, si ndio eh? Maana unahubiri habari ya nadhiri, ni sadaka yako ya hali. Unapoziweka usije ukazisahau kuziondoa.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Tuangalie tena kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia 44:25. Na utapata labda maana nzuri kidogo.
44:25 eh? Tumefika wote Yeremia 44:25. Tumefika wote. Bwana majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: nyinyi na wake zenu mmenena kwa vinywa vyenu na kutimiza kwa midomo yenu, mkisema, bila shaka tutazitimiza nadhiri zetu tulizoziweka na kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji. Basi zithibitisheni nadhiri zenu, zitimizeni nadhiri zenu. Bwana Yesu sana. Kwa kumbe kuna kuzithibitisha nadhiri. Unajua ahadi inapokaribia na kuja, unaizidi kuinena nadhiri yako kwamba una uhakika na kile hutageuka nyuma. Ndio maana kuzithibitisha. Unajua kuna watu wanakuambia, Mungu ukinipa mtoto kweli kabisa nitakuwa mcha Mungu, hujawahi ona. Akishabeba ujauzito, oi, kajifungua salama. Oh, mama Agnes sasa na mtoto na mimi sasa sio mgumba tena, jina la Bwana libarikiwe. Anasahau kile alichokiweka ahadi. Hakiko tena. Kuna watu wanatoaga nadhiri hewa au mpango hewa, na Mungu anakupa kutokana na upumbavu wako, lakini baadaye unajifunga. Sasa wewe umefanikiwa, linarudi kwa mtoto, linamfunga. Utaulizwa, mama, wewe ulifanikiwaje kupata mtoto? Mbona mtoto wako tumeoa miaka yote apate watoto? Ukija kukumbuka sasa, nilimuibia Mungu. Oh, yave yave. Ndio unaanza kukumbuka sasa. Kwa unatakiwa uithibitishe nadhiri yako mpaka Mungu aisikie, anasema kweli huyu ni mkamilifu na njia zake nimezipokea na nadhiri yake ni ya hakika na amina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine hawajali hiyo, wanaweka nadhiri zishatimia. Oi. Akwambia Mungu, wewe na mchungaji wako ndio unatakiwa mjazie hiyo. Mimi sihusiki huko. Kwani uone unavyojitoaga usiku sila naombea watumishi. Haitoshi. Nadhiri ni kitu kingine. Kuombea watumishi ni kitu kingine.
Amen.
Ukishasema hilo umelitamka kwa kinywa chako, litimize. Ndio maana hapo alikuwa anakabwa, mmetamkwa kwa vinywa. Kwani kuna mtu alikwambia sema hivi? Si ulitamka kwa kinywa chako? Kitimize. Bwana Yesu sana. Tuangalie tena Zaburi 50:14. Zaburi 50:14. Nasema hivi: mtoleni Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Umeona? Kwa hiyo ni sadaka ya kushukuru lakini ya nadhiri. Si ndio eh? Nadhiri ziko za namna nyingi. Unaweza kumwambia Mungu, nitakutolea sadaka yangu ya kushukuru kama nadhiri yangu. Hiyo ni mojawapo ya nadhiri. Na kuna nadhiri unasema Mungu, mimi nitakutolea kitu fulani. Hiyo ni aina mojawapo ya nadhiri. Inategemea nadhiri yako wewe ni nini. Mungu, nitamnunulia mtumishi wako gari. Bwana Yesu sana. Hiyo ni mojawapo ya nini? Ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hapa tunaambiwa kwenye Zaburi 50 mstari wa 14, mtoleni Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Kwa unapaswa kuzitimiza. Bado tuna kazi, ndio maana ya nadhiri. Nadhiri ni ahadi na sadaka ya hiari. Kwa unatakiwa uitoe kwa ukamilifu na kwa uaminifu. Usijidanganye nafsi yako wala usidanganye nafsi ya Mungu. Si ndio eh? Maana kuna hasara zinatokea pasipo wewe kujua.
Amen.
Kuna mateso utapitia pasipo wewe kujua.
Utasema nimelogwa na nani? Nimekanyaga wapi? Nimeshika nini? Nimegombana na nani? Huko kote haupo. Kumbe kuna neno la Mungu lilikiuka. Na ukilikiuka Mungu anasema mwana nimpendaye fimbo. Anasema hata acha kumrudi. Kumrudi ni kula fimbo tu. Si ndio eh? Kama unaambiwa weka neno lako, neno la Mungu hata juu ya paa yako, juu ya mikono yako, juu ya rufi yako. Yaani wafundisho twako neno la uzima likae ndani yao, hofu inajengeka, imani inaingia, si ndio eh? Wanasema siwezi msaliti mzazi wangu kwa neema hii niliyoipata. Nimepewa bure lakini sitaichezea. Si ndio eh? Lakini kama mtoto hataki kuipokea neema lazima akutukane kila siku. Ila kuna saa ya Bwana itafika, atakula fimbo na atanyooka.
Amina.
Kama kuna watoto walikuwa ni magaidi, na mimi naenda. Lakini nilitengenezwa na Bwana nikafaa. Nilifinywa, nikafinywa, nikapigwa vya kutosha. Nikaambia Mungu nimekubali. Nimekubali. Wacha nikose vya duniani lakini vya mbinguni virithi.
Amen.
Wacha mzazi anyigeuke anifanye lolote lakini vya mbinguni vipokee.
Amen.
Unajua ukipokea baraka za mbinguni zinaanzia duniani.
Amina.
Lakini ukilisha baraka za wazazi utapewa kwa masimango. Unataka upe kubariki? Haya. Si baba hajaokoka. Anakuambia nichinjie mbuzi. Tuwekee pombe. Wewe si umeokoka utafanya? Eh? Ndio maana nafikaga mtu mahali anasema kuliko mpate baraka ya mzazi wangu, wacha niende mbali katafute maisha. Huyo mtu anayojielewa, si ndio eh? Hataki kupoteza nafasi yake, hataki kupitia mapito ya wazazi.
Amina.
Maana wazazi wanatumia advantage ya tukio kwamba huyu ili tumlishe kwenye himaya yetu, ili je sisi ni wazazi wake, fate mila. Najua mila utafuata, kwa mtapisha. Kwa hiyo ukiona kuna urithi na unaona wazazi wako hawana hiyo neema, pita hivi kaanze maisha mbuguni. Wache watu huko Arusha.
Amina.
Nenda Moshi kaanze maisha. Wache zako wabaki hapa Arusha. Nenda Mwanza kaanze maisha. Wache zako wabaki hapa Arusha, kwani kinaharibika nini?
Amina.
Ukibarikiwa ukiwaletea pale, au ashenale, ashenale, pu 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 pu, utatemwa baraka zote. Hata paka na za kinafiki utapewa. Maana sasa umekuja na ka VX pale pipi. Ni mashine ya kusaga kuboa. Ni mama Gift huyo. Ni mama Gilo huyo. Hawa ni mafrimaso nini? Juzi tu. Baraka ya mtu ni baraka ya mtu.
Amina.
Si ndio eh?
Amina.
Utazuia, lakini Mungu atafungua njia pasipo na njia.
Amina.
Tena baraka ikiamuliwa inakutafuta yenyewe. Yaani inakufuata tu.
Amen.
Wewe unaikimbia, yenyewe inakutafuta. Paka inakuja na kuvaa bup kama nguo. Unashangaa tu una ujasiri, unashangaa umenenepa, unashangaa umepata afya, unasema yani sasa hivi naona hesabu mamilioni mamilioni tu.
Amen.
Yaani naona mali zinaongezeka zinaongezeka zinaongezeka.
Amina, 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 amina.
Maana ile baraka imeshakuvaa.
Amen.
Nyota imesafishwa, ni watu wanakutafuta tu. Namtafuta mashine ya kusaga, namtafuta mama Tumaini, namtafuta mama Gift, namtafuta mama Gilo, anasema ye, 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 ye.
Amina. Amina.
Umetutesa, umetutesa, ulikuwaga wapi? Hebu chukua milioni, hebu chukua hizi jamani, na zinakuletea kesho. Paka wanasema kwani niliwaomba? Ndio baraka hizo. Ukitulia nyumbani kwa Bwana, naye Bwana anakubariki.
Amen.
Usiogope mapito, yaache. Wewe endelea kumcha Mungu.
Amina.
Yakobo aliweka nadhiri. Sio kwamba alikuwa na maisha mazuri. Hata watafuta kwa kusoma. Kama mtu anakuambia paka anangua anagongea kwa Mungu Baba, paka ana chakula, alikuwa amesoma wapi? Hakuna elimu yote alikuwa anajivunia. Yule alikuwa ni mfugaji, mkulima. Bwana Yesu sana.
Amen.
Lakini wakati wa Bwana kubarikiwa ulivyofika, kila mtu alistaajabu.
Amina.
Kila mtu alitaduka akasema, he, kweli yuko Mungu. Yupo Mungu. Ndio maana hata Elia alimtukuza Mungu wake Bwana.
Amen.
Na ijulikane yupo Mungu, Mungu wa Eliya. Na ijulikane yupo Mungu, Mungu wa Eliya. Eliya alikuwa anajifariji. Anambia Mungu, usipotimiza hii mambo 1 2 3, watu watakujuaje wewe huko Bwana? Fanya mambo ili watu wakujue.
Amen.
Akawa anamsababisha Mungu. Akawa anamchochea Mungu, akasema okay, najidhihirisha, okay, najitukuza hapa. Akaambia wazee, wekeni hapa mawe,